Sehemu ya nne kwenye hili somo letu majibu katika maombi, tuliona kwa habari ya nini? Ya njia za kuwatoa watu wake mautini. Mungu anazo njia za kuwatoa watu wake wapi? Mautini. Sasa tukasema njia ni sehemu ya kupita au mbinu ya kutatua tatizo na kufikia lengo. Kuna mahali unaweza ukawa na mbinu zako kama mwanadamu, umetega mitego yako, lakini hiyo mitego ikafika mwisho, hizo mbinu zisikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na connection, zile connection zisiwe na zisikusaidie. Hujawahi ona mtu anasema, yani kwa mtego huu nilioutega lazima nifanikiwe, lazima nipate kitu, na bado wale ambao yamkini aliyokubaliana nao wakamwambia, bwana, na sisi tumefeli, na sisi tumefeli, na sisi tulipanga kweli tukusaidie, na sisi tulitamani hili jambo liwe, lakini na sisi mipango yetu imegoma, njia zetu zimegoma, zimefeli. Sasa tukaona kwenye ile Isaya 55 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Naomba usome hapo mtu wa Mungu tuende kidogo haraka haraka ili tuweze kwenda kwenye.
Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia za mwanadamu sio njia za Mungu, Asema Bwana.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
Ndiyo, kadhalika njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia za mwanadamu,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Na mawazo ya Mungu yako juu kuliko mawazo ya mwanadamu.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Ndiyo, yes, Ndiyo,
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Yes, Kuna wakati naweza nikawa na mipango fulani na plans fulani nimeziweka vizuri kabisa, lakini bado zikagonga mwamba, matarajio yakafika mwisho. Kumbe ninapoanza kuomba, kuna namna Mungu atalituma neno kwenye mipango ile ile ambayo mimi kibinadamu nilifeli, neno la Bwana litafanikisha. Neno la Bwana litakuwa na njia ya kunifanya niweze kuvuka. Haleluya, tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Aya ndalabasaka labakaya. Unajua kuna wakati unapofundisha hivi unasikia uwepo wa Mungu, kwa hiyo inabidi unene kwa lugha kwa sababu ya watu wengine wanaweza kusema huyu baba vipi? Ndio hivyo sasa, shasetiwa roho. Pray the Lord. Haleluya. Narudia, kuna mipango unaweza ukawa umeiweka na ile mipango ikafeli kwenye namna za kibinadamu, lakini si kana kwamba Mungu amefeli, si kana kwamba neno la Mungu limefeli, si kana kwamba njia za Mungu zimefeli. Na ndio maana Mungu anataka watu waombe, watu waombe. Haleluya, haleluya. Anasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Soma hapo uone kuna kitu anazungumza hapo kina nguvu sana. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Tuende hapo mara moja tuone.
Anasema Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako,
Uniombe nami nitakupa mataifa. Uniombe, uniombe nami nitakupa mataifa. Kumbe Mungu ana tabia Ya kuwapa watu wanaoomba. Haleluya! Haijalishi uko kwenye changamoto gani, kama utapata ufahamu wa kuomba, amesema atakupa. Yamkini unaweza ukawa na jambo fulani ulifanya, unahitaji watu, unahitaji watu, na wale watu haujajua nani ni nani. Unahitaji kuomba ili Bwana mwenyewe akupe hao watu. Naongea na mtu mahali hapa. Yamkini una biashara, una kampuni na unahitaji watu wa kukusaidia kwenye hilo eneo. Usikurupuke. Haleluya! Kwamba huyu kwa sababu tulisoma naye, huyu kwa sababu tunakaa mtaa mmoja, huyu kwa sababu ni mpendwa mwenzangu. My friend, Mungu akamwambia Samuel, mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Mwanadamu ana tabia ya kuangalia nje, kuangalia mwilini, lakini Mungu anaona moyoni. Mungu anatazama moyo. Kumbe ninapomwomba Mungu kwenye jambo fulani, kuna namna Mungu anapotazama rohoni kwamba huyu mwanangu anaomba watu kwa ajili ya eneo fulani, nami najua ni nani anayeweza kumsaidia kwenye eneo fulani. Kwa hiyo anasema niombe nami nitakupa. Yakalabasaka. Haleluya! Niombe nami nitakupa, niombe nami nitakupa. Haleluya! Ukiona kuna kitu hauna, ujue haujaomba. Naongea na mtu mahali hapa, hujaandika point muhimu. Ukiona kuna kitu hauna, ujue haujaomba. Si kana kwamba hakipo rohoni, kwenye ulimwengu wa roho kipo. Unahitaji kuomba ili kije sasa. Bwana akileta katika damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe Mungu ameweka njia ya kuwapa watoto wake vitu, ni njia ya kuomba. Kuomba ni namna ya kuonyesha uhitaji. Kuomba ni namna ya kuonyesha uhitaji. Mtu asiyeomba ni mtu asiyeonyesha uhitaji, hahitaji msaada. Na kumbuka kwamba hamna mtu anaweza kusaidia kama hujaomba. Naongea na mtu mahali hapa. Kuomba ni ishara ya kuonyesha kwamba unahitaji msaada. Kutokuomba ni namna ya kudhihirisha kwamba huhitaji msaada. Kwa hiyo hauwezi kusaidika kwa sababu haujafanyaje? Naomba unisaidie mtu kumwamsha. Ukiona mtu anasinzia muamshe. Ndio nyakati ambazo shetani huwa atakagi watu wachukue neno. Mungu asaidie sana. Haleluya. Moja ya eneo ambalo kuzimu anapambanaga ni maombi na neno. Maombi, yani wanapambana na watu wasiombe na mtu asisome neno. Mfano kama hivi sio nafundisha hivi. Shangaa mtu kwenye ulimwengu wa roho ameletewa kausingizi cha kulala ili asielewe. Na kutokuelewa ndiko ambako kunamsababisha mtu asiwe na kitu kwenye maisha. Naongea na mtu. Sasa fikiria wewe duniani mpaka sasa hivi umefanya nini? Jiangalie umefanya nini mpaka sasa hivi. Ukitafakari ukaona hujafanya kitu, utapata hasira roho. Utamwambia shetani wa usingizi, tafadhali niache. Haleluya. Niambia pepo la usingizi, niachie. Mtu yoyote mwenye malengo hawezi akaenda sehemu pa kuchukua hazina alafu akaanza kusinzia. Huyo hana malengo yote. Naongea na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niombe nami nitakupa. Haleluya. Niombe nami nitakupa. Kuna andiko fulani anasema hata sasa hamjaomba. Hata sasa ni Yohana ngapi pale? Anasema hata sasa hamjaomba. Hata sasa hamjaomba. Hata sasa hamjaomba. Kumbe kuna aina ya vitu mtu anaweza akawa hajavipata, hajavishika hivi kwa sababu hajaomba. Haleluya. Kuna vitu wewe unatamani vitokee ila haujaomba. Haujaomba. Ukiomba anasema nitakupa.
Mwambie jirani yako usijitengenezee vitu vyako wewe. Omba vitoke kwa Mungu. Hivi hujanielewa? Mtu yoyote anayeomba kitu kutoka kwa Mungu anapewa kitu sahihi. Anapewa kitu sahihi. Hivi unajua kuna vitu usipoona rohoni, huku kwenye ulimwengu wa damu na nyama unaona kila mtu yuko sawa tu, yani mbona kama sawa tu, kumbe rohoni ndio kuna siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshafika hapo mtumishi wa Mungu? Ama tuende haraka haraka hapo tuweze. Nasema hata sasa hamkuomba. Raka la basakata. Shanda la baba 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 baba. Mando ria mando.
Anasema kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 24.
Sakata.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata.
Yes.
Furaha yenu iwe timilifu.
Hata sasa hamkufanyaje? Hamkuomba. Ni kama aliona wananungunika. Mambo haya sasa ni lini? Jambo hili sasa Yesu anawakumbusha, hamna hivi vitu kwa sababu hamjaomba. Hiki kitu hakija kufikia kwa sababu haujaomba. Ombeni sasa ili furaha yenu iwe nini? Kuna kitu kikipata mwana wa Mungu, furaha yako inafanyaje? Inatimia. Haleluya. Kwani Biblia inasemaje kwenye Mithali? Inasema kilichosubiriwa sana kikichelewa, moyo unafanyaje? Ugua. Sasa hapo kuna mambo mawili. Aidha huyu anayekisubiri anakisubiri tu haombi. Halo. Kuna kusubiri hauombi, ila unasubiri tu, Bwana ameahidi. Haleluya. Alisema. Hivyo unajua hata wale wanafunzi wa Yesu wakati amewaambia subirini hapa Roho Mtakatifu atakuja, waliomba, walikuwa wanaendelea kuomba mpaka ile siku ya Pentecost, siku ya ujazo, walikuwa wanaomba. Usifikiri walikuwa wamekaa tu hivi wanakula na kunywa hawaombi. Wanaomba, wanaomba. Ile kiu yao na shauku ndio ilifanya Roho wa Mungu ashuke. Kuna mambo mengine unakuta mtu ni mvivu kuomba au hajaomba kabisa. Yaani anasema tu baba yangu alishanitamkia. Kwani Biblia inasemaje kwenye Isaya? Anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Haleluya. Kuna jambo unaweza ukaliomba, ukaliomba tena. Yaani mpaka mbingu, sawasawa na Isaya 64 mstari wa kwanza anasema laiti ungezipasua mbingu zako. Yaani kuna aina ya maombi unaomba mpaka mbingu zinapasuka. Sio zinafunguliwa, zinapasuka. Haleluya. Zinapasuka. Nampenda mtu mmoja anaitwa Hana. Hana haendi kunungunika kwamba unajua Mungu una upendeleo sina nini. Ameshagundua kwamba swala la mimi kutokuwa na mtoto ni kwa sababu sijaomba. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu hauna kwa sababu haujaomba. Ukiomba vinakuja. Vinakuja. Na pia hata viwango vya maombi vinatofautiana. Kuna mtu anaomba lakini yuko busy tu mjini kule. Hayuko serious. Kuna mtu anakuambia siku tatu hizi nazima simu. Sitaonekana mjini wala sitakula vitu vitamu. Nataka niombe, nataka nijue. Anasema bisheni, bisha. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Kuna maombi unajua mtu unakuta rohoni amekataa kukubali. Kwa nini jambo hili liko hivi? Haya ni majitu yanazungumza na Mungu. Spirit to spirit. Roho kwa roho. Yaani huyu ni mtu anaongea na Mungu, Baba hii imekaeje? Hapa stoki. Hapa stoki. Anataka ajue. Haleluya.
Naongea na mtu. Sio unakuta mtu hata amefunga na kuomba anazurura yuko mjini. Akikumbuka na rakapashantala mama, ile mama mama. Anaendelea na yaani wewe mbinguni unajua hauko serious. Yamkini hilo jambo sio la maana unaloliombea. Halina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu yoyote ambaye anataka kitu fulani huwa anagairi mambo mengine, anakipa muda hicho kitu. Anawekeza kwenye hicho kitu. Anakuwa na muda kwamba jambo hili nataka nilipe siku kadhaa. Napenda mwanamke mmoja anaitwa Esther. Anasema mimi na wafanyakazi tutafunga siku 3 na nyinyi fungeni siku 3. Baada ya maombi ya siku 3 kutakuwa na matokeo. Kutakuwa na matokeo. Haleluya. Matokeo yalitokea au hayakutokea? Kumbe kwenye maombi kuna vitu vinazaliwa. Haleluya. Kwenye maombi kuna vitu vinazaliwa. Kuna mtu anashangaa kwamba tangu nimeanza kufunga leo ni siku, labda ana maombi labda siku 21. Yaani tangu nimeanza kufunga na kwamba ndo unaona yani kama yani vitu vinaibuka ibuka. Kwa hiyo ni maombi sasa unatarajia uombe na yasitoe matokeo. Yaani maombi ni sana mtu anayechimba kitu. Anachimba kitu fulani, anachimba. Lazima uone hicho anachokichimba. Ni sana mtu anakuambia tangu nimeanza kuomba ndo vita imekuwa kubwa. Kwa hiyo ulitarajia nini? Ulitarajia kusiwa na reaction yote? Manake unapoomba wewe unatarajia kuona siri, na wale yamkini walioficha hivyo vitu nao hawataki vionekane. Kwa hiyo kunatokea msuguano rohoni. Atakayezidiwa anasema mwenye nyumba alindapo nyumba yake yu salama. Akija mtu mwenye nguvu zaidi atamfunga na kumnyang'anya nini? Mateka yake. Haleluya. Kumbe ninapoomba kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vimefichika, nataka kuona, nataka nijue, nataka nijue, nataka nione, nataka nione. Ndio maana ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mtu anapofunga na kuomba amejinyima kwenye namna ya mwilini huku, hali wala hanywi kimwili, lakini kiroho anakula na kunywa, kwa maana ya neno na kuomba. Alafu pia ameipa roho yake nafasi zaidi ya kumkaribia Mungu ili apate kujua. Anajinyenyekesha mbele za Bwana ili Bwana apate kusema naye, ili Bwana apate kuzungumza naye, ili Bwana apate kumsemesha kitu. Ndio maana mtu anapofunga na kuomba anakuambia, nikiwa kwenye maombi ya siku kadhaa nikaonyeshwa, nikasikia, nikapata andiko. Maana yake ni mtu aliyekuwa anachimba rohoni. Haleluya! Usicheze na mtu anayeomba. Haleluya! Yaani ukiona mtu anakuambia anaenda siku 7 sili wala kunywa kwa ajili yako, mwambie please, please. Samahani, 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 samehe. Acha kabisa, maombi hayapotei mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kuna vitu havipo au kuna vitu havijakaa sawa, ujue haujaomba. Ukiomba vinakaa sawa sawa. Tuliangalia mtu mmoja aliyekuwa katika hatari ya kufa, anaitwa Petro, akiwa gerezani, sawa sawa na ile Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Tuliona huyu ndugu wakati amefungwa gerezani, na Biblia inasema baada ya sikukuu atolewe afe. Lakini Biblia inasema kanisa likamwomba Bwana, kanisa likamwomba Bwana. Kanisa lilipomwomba Bwana, Mungu akasikia, akamtuma malaika. Mwambie jirani yako, ukiomba Mungu atasikia na atamtuma malaika. Atamtuma malaika. Haleluya. Unajua Petro alishahesabu kwamba mimi hapa nimeliwa kichwa, maisha yangu ndio basi. Lakini kanisa lilipopata ufahamu wakaanza kuomba. Wakaanza kufanyaje? Kuna watu leo wanalalamika, unajua kwenye familia yetu watu hawaendelei, so and so and so. Unajua hata yule bibi naye hakuolewa, Yule shangazi yetu naye alirudigi ana mtoto hana. Haujaomba. Ukiomba laana zinakimbia. Naongea na mtu. Naongea na mtu mahali hapa. Mwambie jirani yako, acha manunguniko wewe. Chukua hatua. Chukua hatua. Hatua yenyewe ni maombi. Yaani kuna watu ni wazuri kwenye kuongea. Yaani unajua, yaani Mungu, hivi umenisahau kabisa baba? Maana wewe ni Mungu wa mwaka jana yule. My friend, Mungu wa leo anatakiwa adhihirike leo. Anadhihirikaje? Lazima awepo mtu anayeomba. Biblia inasema walipokuwa wakiomba mahala pale pakatikiswa. Amen. Hasemi walipokuwa wakisogoa, walipokuwa wamekaa chini ya mikeka, chini ya miarobaini, mahala pale pakatikiswa. Walipokuwa wakiomba, walipokuwa wakiomba, ayana na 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 na, walipokuwa wakiomba, maombi yakaanza, ni kama drill. Haleluya. Unajua unapoomba kwenye ulimwengu wa roho, hata kama kulikuwa kuna minyororo imefunga maisha yako, unapoomba moto, kazi ya moto ni kuyeyusha, hata chuma kinayeyuka. Kwa hiyo unapoendelea kuomba, yale maombi yanachochea moto rohoni. Madhabahu ya rohoni inachochewa, na ikichochewa, hata kama kulikuwa kuna nira, kuna mkatale, unashangaa umekatika. Biblia inasema neno zuri kidogo hapo. Anasema hivi kwenye Isaya 10:27. Kalabasaka. Isaya 10:27. Anasema na mzigo wake utaondolewa begani mwako, nayo nira itavunjwa, itaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Mafuta gani? Mafuta ya Roho Mtakatifu. Haya mafuta yanatendaje kazi? Yanatenda kazi wakati mtu anaomba. Rikapalabasaka yatakayanama elepala amechemka rakapala sakapa yekelepalakaso inamaka. Kwenye ulimwengu wa roho mambo yanabadilika, hali ya hewa inabadilika. Aya kapala dasa yakalabasaka, unashangaa vitu vinaanza kuchange, mambo yanaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kubadilisha kesho yako kwa kuongea ongea. Haujaandika hiyo point. Hauwezi kubadilisha kesho yako kwa kuongea ongea na kunungunika. Kesho yako itabadilishwa kwa kuomba. Naongea na mtu. Hautaibadilisha kesho yako kwa manunguniko. Utaibadilisha kesho yako kwa kuomba. Haleluya. Haleluya. Hey, hey. Ha. Haleluya. Yaani haijalishi kwenu, usije ukasingizia kwamba kwetu yani sasa kama ni matambiko ndo mwisho. Ndugu yangu, mtu anayeomba maombi huwa anaenda kufyatua fyatua kila roho za giza. Unashangaa ule uungu unaenea kwenye maisha yao na giza linakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta mahali fulani giza limetawala, yani uovu umetawala, kuna watu hawaombi kwenye hilo eneo. Mahali watu watakapoanza kuomba, watavuta uwepo wa Mungu na giza litakimbia, uharibifu utatoweka. Haleluya. Okay, unapoomba nimesema unachochea madhabahu inawaka moto. Hakuna nzi anayeweza kukaa juu ya jiko ambalo limewashwa moto. Kuna mende anaweza kwenda kwenye jiko ambalo limeshawashwa moto. Yaani hajipendi huyo mende. Mapepo au nguvu za giza haziwezi kukaa mahali pa mtu anayeomba. Magonjwa hayawezi kukaa mahali pa mtu anayeomba. Vinyamkera hawawezi kuhudhuria kwenye mkutano wa wana wa Mungu anaoomba. Ayakala masakapa. Shakalabalagadush. Mtu anayeomba kwenye ulimwengu wa roho anageuzwa, anawaka moto. Anasema wafanya watumishi wake kuwa moto wa miali. Haleluya. Kuwa moto wa miali. Ndio maana mtu anayeomba achana naye, sio mtu wa kawaida. Hashikiki roho. Hashikiki roho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maombi yenyewe lazima uwe ni mtu unayeomba, yani ile jumla. Usio leo umeomba wiki hii, wiki ijayo ndo yani hata haupo kwenye maombi, watakupiga vizuri. Kwa sababu ana tabia kila siku. Unajua shetani hajaichoka.
Kila siku anakuja, vipi leo ameomba hajaomba? Halo, leo anaungwa au hana? Wanachunguza tu, wakikuta leo amekuwa wa kawaida, eh? Leo ndo ametoka kwa mama nani, si mama Perimela, mama Ubuyu, walikuwa na ubuyuya, anasema tumepata lango, twendeni. Lakini muda wote wakikuta midomo mwili mzima una uungu. Kwenye ulimwengu wako wa roho kuna uungu, uungu umechochewa. Wanapata wapi mlango wa kuingia? Hawana mlango wa kuingia. Haleluya! Biblia inasema tusije tukampa ibilisi nafasi. Kumbe kuna maeneo unaweza ukafanya kitu ukampa ibilisi nafasi, alafu anasema tulimuingia kwa sababu ya hivi na hivi, alikuwa kwenye ubuyu. Na unajua ubuyu? Alikuwa kwenye ubuyu. Hujasikia watu kwamba njoo nikupe ubuyu. Sasa kwenye ubuyu hapo ndo unafungua mlango. Hata kama jana ulitoka kunena mpaka unawaka hivi, punde tu ubuyu unapoanza kukuingia. Muulize Hawa wakati amempa shetani nyoka nafasi ya kumsikiliza ubuyu.
Unajua Mungu wenu huyu, yaani hivi kweli anawapenda kweli?
Haya, tayari. Ukitaka kuwa mtu wa rohoni na mwenye matokeo, make sure kila siku unakuwa wa uungu wa rohoni. Haleluya. Na ili uwe wa rohoni lazima upende neno, penda maombi, penda kutafakari mambo ya Mungu, penda kutafakari ukuu wa Mungu. Unashangaa siku kwa siku uko salama sana, ni mzima sana, ni wa afya sana. Haleluya. Miaka na miaka unaenda, una neema sana kwa sababu umeelewa siri. Kalabasakata. Haleluya. Si leo nahubiri au nafundisha, yote kwa yote Bwana ni mwema, ila naamini unanielewa elewa, mtu wa Mungu. Mungu anakusaidia kuelewa, Roho Mtakatifu anakusaidia kuelewa. Unajua mbinguni wamechochea kitu fulani rohoni, kwa hiyo kuna namna madhabahu inachemka, inabidi tuende nayo hivi spidi zake. Haleluya. Kalabasakaba. Mtu anayeomba chochote unachotaka kwenye maisha yako kipo, ila omba. Unataka mume mzuri, unataka mke mzuri, pray. Ukiacha kuomba unaweza ukaokota hapo njiani. Wapo wengi, wapo wengi yani. Na siku hizi mabinti wengi wameamua sasa kujitangaza wenyewe. Halo, shangaa amekupigia nguo hapo, kimpira kimebana, anakuambia ona, ukinichukua haya yote ni ya kwako. Sasa wewe hapo utakuwa umetamani, haujapenda. Naongea na mtu, kuna tofauti ya kutamani na kupenda. Pray the Lord. Mtu anayetaka kitu kizuri ni mtu mwenye chanzo cha kuomba mbele za Bwana kwamba Mungu nifunulie nani ni nani, nisije nikaangukia kwa mtu ambaye unajua ndoa ikifungwa ni mpaka Yesu ajapo au mpaka kifo. Naongea na mtu. Halo? Sasa chochote unachotaka mbele za Bwana omba. Usije ukaanza kuwekeza maombi saa umeshaingia kwenye kitu ya si naeleweka. Anza kuomba kwanza kabla hujaingia. Kuna watu wana tabia fulani anakuambia, yaani sasa hivi sasa ndo nimepata muda wa kufunga na tayari ameshaingia kwenye moto. Yaani anakaangwa humo ndo na maombi ya kukaangwa hayanogagi mtu wa Mungu. Kwanza una stress, yani havikai. Ukitaka hata uombe havikai. Omba kabla hujaingia humo. Bwana akupe ya kupasayo kutenda. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Watu wenye ufahamu huwa wanaomba kwanza kabla hawajachukua kitu. Bwana nisaidie kujua kipi ni kipi, yupi ni yupi, kwa sababu huku nje kila mtu amejipamba. Kila mtu amefanyaje? Kila mtu amejipamba. Bodi limepambwa mtu wa Mungu. Ndani sasa hujui ni mtu au ni nani. Naongea na mtu sasa. Mungu amenikumbusha ushuhuda wangu. Miaka fulani imepita, nilichumbia dada mmoja. Baba yangu akiroho akaniambia, mwanangu hapo umebugi step, achana naye. Nikaona baba ana wivu.
Halo? Isitoshe nikatoa mpaka sadaka, baba niombee ili tuambatane zaidi, asije akaniacha. Ananiambia hii sio mwanangu hapa. Wanangu, acha kabisa. Kwa sababu watumishi wa Mungu wana hekima, yeye akanyamaza. Sasa hata lilienda wapi? Pambana pambana kijana, watu natafuta mahari, nikaenda mpaka kwao. Kwanza kwao advertise ya kwanza waliniambia mchukue tu, mbele ya safari tutamaliza. Ina inapewa nini? Tamalizana, yani mbele ya safari wewe usijali. Panda humo. Ili gari li salama, twende. Tutalipia nauli huko tunapoenda. Wameshajua kumbe mimi nilikuwa ni mtu wa tano. Yaani hapo mpaka hapo mimi ni wa tano, yaani wanne hao wameshafeli. Si kama unanielewa ninachosema. Point yangu kubwa, omba Mungu kabla ya kujifaa sehemu. Sasa tatizo lako wewe umeshatanguliza
hello baby, how are you?
Umeshalogwa. Funikwa kabisa akili hata huwezi ona. Uko wapi? Shangaa uko mochari. Mochari ya ndoa. Mungu atusaidie. Nataka niendelee nikusimulie ilivyoendelea. Mungu kama anakupenda, sasa sitaki upite kama mimi nilivyopita. Mungu kama anakupenda, kuna mahali alipanga uchumi ukabanwa pale, hamna kitu. Nikitafuta hata 100 hamna ya kwenda kulipa mahari. Sijui masuala ya sherehe hamna. Hamna. Baadaye akili ikanijia, nikaanza kutafuta watumishi wa Mungu tuombe pamoja. Bahati nzuri Mungu kama anakupenda Bwana, lakini sitaki sasa wewe ufike mpaka kama mimi nilivyofika huko mbali. Na wakati tayari una mtu wa Mungu anaweza kukushauri. Amen. Na ukitaka kupata kitu kizuri usifanyie vitu sirini. Nyoka, nenda kwa baba yako wa kiroho. Baba yako wa kiroho hawezi kukuua, mtu wa Mungu hawezi kuwa na wivu. Mimi nimeoa mke wangu yule pale. Sasa naongea na hivi, kwa nini na wivu na wewe kijana? Naongea na mtu kwamba baba ana wivu. Sasa ni wivu wa nini? Kwani tunashindana na mimi nachumbia kwani? Naongea na mtu mahali hapa. Haleluya. Mimi nimetoka huko sichumbii tena, mrembo wangu amependeza pale. Si unamuona pale amepiga viwalo ametulia. Haleluya. Hilo wazo limekufa mtu wa Mungu la kuchumbia, sichumbii tena. Ila mimi nataka nikusaidie. Sasa alipotokea mtu wa Mungu ili anisaidie, niliona anafanyaje? Ana wivu. Hataki. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo baadaye tafuta hela, tafuta hela, hela hamna. Zimegoma. Kwanza kutafuta watumishi wa Mungu tukaomba, ndo Mungu tena akaniambia mambo yale yale ambayo niliambiwa na baba yangu. Sasa inakuwaje hapo? Kwa hiyo ikabidi nifanye maamuzi. Nikavunja nini? Uchumba. Nikasema basi yaishe bwana. Kwa nini kung'ang'aniza jambo? Sasa ndo kuzaliwa huyu mrembo wangu sasa. Haleluya. Lakini baada ya kuanza kuomba sasa serious kwamba sasa Mungu, mimi bwana nimesurrender, nimeretreat kwako sasa. Wewe fanya uwezavyo Bwana. Haleluya. Kwa hiyo usipokubali kusurrender ukamuomba Mungu utakuja kudabula. Mimi nakwambia, mimi nimeyaona. Haleluya. Moja ya vitu ambavyo usipoomba mbele za Mungu kikipata lazima kikutese. Kwa sababu hakijatokana na nani? Na Mungu. Naongea na mtu haujamuomba Mungu, hadi wewe umeenda tu njiani, macho yako ya damu na nyama yamekudanganya. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Praise the Lord. Yaani wewe umeenda kwenye matamanio yako ya kimwili, nataka awe na shepu namba 9, masikio yake yawe hivi, ametoga hivi, pua yake si kama ya wa, haya, kama ndo pua itakuja kuwa inaomba ndani au mtu ambaye Mungu atusaidie sana. Hebu hujaiona kuna mtu ameoa mtu wa umbo namba fulani na mume wake akitoka hapo, yani amemwacha amelala mpaka anarudi amelala. Mimi nimewahi kuona hiyo kitu. Yaani huyo dada anageuza tu mgongo. Jamaa anarudi ndio anaanza kuwasha jiko. Yeye ajipikie. Sasa mama nani? We bwana.
Jiko unaliona. Halo, naongea na mtu? Si unanielewa? Kwa hiyo ameoa pambo. Si kama shida ni shepu. Amechukua nini? Pambo la ndani ameliweka pale. Kwa hiyo linajigeuza. Na leo nimejua mimi ni pambo. Sihitaji kujihangaisha sana ili nisije nikaharibika kama pambo. Muulize jirani yako, wewe kijana unataka uoe pambo au mke mwema? Wewe mwanamke binti unataka uolewe kama mke mwema au pambo? Pambo umewekwa hapa. Alafu kuna msemo fulani anasema mimi mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani. Jitafute huko huko nyumbani. Haleluya. Anza kuomba, kataa kuwa mama wa nyumbani ambaye hana matokeo. Wewe ni msaidizi. Naongea na mtu. Sasa akili zako ndo zinazoweza kusaidia. Kama akili nazo hazijapigwa darasa la kueleweka, shangaa hapo mzee anakuletea milioni. Tufanyeje? Mimi sijui, wewe fanya unaloweza. Haleluya. Naongea na mtu. Ukiambiwa wewe ni msaidizi, maana yake unasaidia maono ya huyo baba. Sijui nimehamia wapi huko tena. Point yangu ilikuwa kwamba ukiomba Bwana atakupa kitu sahihi. Naomba tuachane na hiyo habari ya ndoa. Samahani, usinipeleke huko kabisa. Tuachane nayo mambo. Sitaki unipeleke huko. Nimeona unavyoniombea, twende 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 twende. Simeona maombi yako wewe. Na mimi sitaki. Shaona rohoni. Kuna ushuhuda wa kuhusu maombi ukiomba. Haleluya. Ushuhuda huu unasemaje jamani? Aya, tuendelee basi. Wanangu, Mungu anachokifanya licha ya wewe kuomba pia amekupa kuhani. Naongea na mtu. Kuhani ndio baba yako wa kiroho, na ndio maana Biblia inasema kwenye ile Malaki 2 mstari wa 7. Malaki 2 mstari wa 7. Malaki 2 mstari wa 7. Soma hapo uone. Malaki 2 mstari wa 7. Huku si tumeenda wapi? Kwa nini mmeniombea nikafika hapa? Mbona nyinyi wajanja sana rohoni?
Tunaye Roho wa Mungu.
Yes.
Anasema kwenye kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 7, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Yes.
Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Amen. Kwa hiyo licha wewe kuomba, pia Mungu amekupa kuhani. Nenda muelezee. Kuna maarifa anayo ya kukushauri. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio umeshapigwa huko umeng'olewa meno unaleta story hapa. Yaani sikujua ningekuja kwanza. Kwa nini usingeanzia hapo kwa kuhani? Na mimi ukileta hiyo kesi, I say nitakukimbiza. Haleluya. Amen. Umeshapigwa gobore huko alafu unaleta story zako. Bwana Yesu asifiwe. Make sure unaanza kwanza, kama hutaki hasara, anza tu kwenye process ili uokoke. Amen. Nyie wana wa Mungu nyie. Si bado mnaniombea nirudi hapo. Tuendelee. Haya, tuende kipengele fulani. Mjua ni saa 8 sasa hivi. Tuende kipengele fulani kinasema hivi. Mungu wa Biblia ndiyo Mungu wetu. Mungu wa Biblia ndiye Mungu wetu. Andika kwa herufi kubwa kabisa. Mungu wa Biblia ndiye Mungu wetu leo. Mungu wa Biblia ndiye Mungu wetu leo. Namaanisha nini? Mungu aliyewasaidia hawa watu wa zamani, hawa watu kwenye Biblia, ndio huyo huyo Mungu tunayemwamini leo. Yehova ndio Mungu wetu leo. Haleluya. Najaribu kukufundisha kwamba kama wale watu kwenye Biblia walisaidika walipoomba, na wewe ukiomba leo Mungu ni yule yule. Naomba usome Waibrania 13:8. Waibrania 13 mstari wa 8.
Waibrania sura ya 13 mstari wa 8.
Anasema kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake Mungu aliyewasaidia watu zamani kwenye Biblia, Mungu wa Biblia ndio Mungu wetu. Utendaji ni ule ule. Unganisha na Isaya 59 mstari wa kwanza. Isaya 59 mstari wa kwanza. Anasema, tazama mkono wa Bwana hukupunguka hata asiweze kutenda, hata asiweze kuponya. Tazama mkono wa Bwana hukupunguka. Kwa maana hiyo Mungu wa kina Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo ndio Mungu wangu leo Emmanuel, ndio Mungu wako wewe Neema, ndio Mungu wako wewe John, ndio Mungu wako wewe Humphrey, ndio Mungu wako nani Jackie. Haleluya! Ni yeye yule jana na leo hata milele. Kwa hiyo ukiomba anajibu kama alivyojibu, matokeo ni yale yale. Ukifuata kanuni za mitume wale kanisa la kwanza, namna walivyotembea na matendo makuu na ishara na miujiza zikatokea, ukifuata kanuni zile zile, matokeo ni matokeo yale yale. Haleluya! Kama walikuwa ni watu wa mifungo, watu wa ibada, watu wa kujidhabihu, na wewe ukaanza kuishi maisha, matokeo ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utendaji wa Mungu bado uko vile vile, njia zake, mawazo yake, nguvu zake bado ni zile zile. Andika hiyo point muhimu. Utendaji wa Mungu bado uko vile vile, njia zake, mawazo yake, nguvu zake, yaani hajapungua hata. Hakuna mahali Mungu amepungua kwamba Mungu wa sasa hivi ni wa kisasa, kwamba hawezi mahali fulani, mahali fulani ndo anaweza. Utendaji wa Mungu bado uko vile vile, njia zake, mawazo yake na nguvu zake. Sasa ni nini kinachofanya kwamba Mungu aonekane kama leo ni kama hawezi? Ni kwa sababu ya lifestyle, maisha ya watu wanaoishi. Kinachofanya Mungu aonekane kama hawezi leo ni aina ya maisha wanaoishi hawa wana wa Mungu. Halo? Ni aina ya nini ya maisha wanaoishi? Yaani ni kweli mtu ameokoka, amebakisha tu lile jina kwamba mimi nimeokoka, lakini njia zake, matendo yake, anaishi maisha ya kawaida kabisa. Mtu anaweza akamaliza labda wiki nzima hajaomba. Sasa huyo atataka mkono wa Bwana upi sasa? Na ukiona anaomba ujue kuna mahali amebanwa, labda kichomi kimemshikilia kweli. Nasikia leo kuna uzito hapa. Baba, katika jina la Yesu, kila anayetaka kuniloga na nini, my friend, utateseka sana. Maombi hayo ya zimamoto hayo. Maisha ya kiroho ya zimamoto. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Houston Onesmo aliimba wokovu wa kifafa ni mbaya kuliko ugonjwa wa ukimwi. Halo, wokovu wa nini? Wa kifafa. Yaani kifafa mtu ni kama leo hii boom, siku mbili mnaona kama ni mzima kabisa nini. Si kama unanielewa ninachosema. Halo? Hauwezi kumuona Mungu na nguvu zake na uweza wake kama hautaamua kuishi aina fulani ya maisha ya kujidhabihu, ya kujitoa wakfu mbele za Bwana. Haleluya. Hautaona uwezo wa Mungu au nguvu za Mungu, matendo makuu ya Mungu kama hautafika mahala pa kujitoa wakfu mbele za Bwana. Kujitoa wakfu yani ni kujitoa kuwa wa. Sio unakuwa na michanganyo, leo umekuwa wa duniani, kesho mimi ni Mkristo. Shetani haogopeshwi na jina Mkristo. Shetani anaogopeshwa na mtu ambaye amejaa nguvu za Mungu. Haleluya. Unafikiri shetani anatishiwa kwamba wewe unaposema ni Mkristo? Shetani hatishiwi na hicho kitu. Kwamba unambabaisha shetani kwa sababu wewe ni Mkristo. Hamna.
Shetani anamwogopa mtu aliyejaa nguvu za Mungu, mtu mwaminifu mbele za Mungu, mtu anayeishi maisha matakatifu, mtu aliyeamua kujidhabihu, yaani hana kona kona, ni mtu aliyemaanisha. Haleluya. Soma habari za Ayubu. Ayubu 1. Soma hapo, anasema naye Ayubu ni mtu mkamilifu ambaye hataki kuishi nini. Soma hapo utaona aina ya maisha ambayo unaweza kutikisa kwenye ufalme wa giza. Mpaka shetani mwenyewe inabidi amwendee Mungu. Anamwambia, "We, huyu jamaa hatujamuelewa. Yaani labda ni kwa sababu umembariki, hebu turuhusu kidogo." Na hata shetani aliporuhusiwa kugusa mwili wa Ayubu, bado ndani ya Ayubu, maisha ya Ayubu, Ayubu hakumkana Bwana. Haleluya. Muulize jirani yako, ni nini kikitikiswa kwenye maisha yako ndio unaacha Yesu? Ayubu amepigwa majipu, anajikwarua na vipande vya vigae vya vyungu vile. Bado Ayubu anasema, Bwana, najua wewe waweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Makusudi yako hayazuiliki. Kuna mjinga mmoja anaitwa mke wa Ayubu, anaenda pale, wewe Ayubu, yani bado mpaka sasa hivi umeshikamana na Mungu katika haya yote, yani hujui kama amekuacha. Yani lijinga hili. Hebu mkemee huyo mjinga mmoja. Kuna wajinga hii dunia, unaweza ukapita kwenye changamoto, Mungu wako yuko wapi? Si ulisema una Mungu wewe? Hata katika hayo endelea kudumu, endelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Ya nini uyapate yote ya ulimwengu kisha nafsi yako ikapotea? Naomba usome hapo, mtumishi wa Mungu, habari za Ayubu, tuone maisha anayoishi.
Sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza anasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Palikuwa na nani? Mtu. Sema mtu, sio malaika, mtu. Sema mtu. Kuna watu wanasema hii dunia hamna masuala ya utakatifu, watakatifu ni wale waliokufa. Ayubu aliishi duniani. Biblia inatuonyesha Ayubu aliwahi kuishi duniani, naye ni mtu. Sema mtu. Haleluya. Wewe ni nani pia? Kwa hiyo unaweza kuishi maisha ya Ayubu alivyoishi. Na tena unajua wewe wa Agano Jipya ni bora zaidi kuliko kina Ayubu, kwa sababu kwanza wewe Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Ayubu hata Roho wa Mungu yamkini kwa akae ndani yake. Naongea na mtu. Haleluya. Yaani wewe hata ukitaka kwenda kuchochora tayari Roho wa Mungu, hey, rudi huko, toa mguu wako. Anakaa ndani yako. Ongea na mtu. Unajua watu wa zamani wengi walikuwa wanatembea kwenye dhamiri. Sio kwa maana ya Roho Mtakatifu, dhamiri. Dhamiri zao ndio walikuwa zinawa control dhamiri. Lakini wewe unaye Roho Mtakatifu. Sawa sawa na Wakorintho wa kwanza 3:16, hamjui ya kuwa nini hekalu la Mungu na Roho Mungu anakaa ndani yenu. Halo? Halo? Yaani hata ungeitwa sehemu, njoo basi bwana huko mafichoni hawakuoni kanisani kwenu, bado Roho wa Mungu yupo ndani yako anakuona. Hey, niko sawa sawa. Kwa sababu baba leo huku wazungukia kabisa huku baba hawezi kufika. Roho wa Mungu yupo.
Amen.
Yupo. Yupo. Haleluya. Utakuepea wapi? Ila tu nataka kuanza kufanya ujinga na wewe. Mambo gani haya? Kumbuka wewe ni hekalu la Mungu, na anasema atakaye liharibu hekalu langu nitamharibu mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ujasiri tulionao. Unajua moja ya jambo ambalo tumependelewa jamani, tunaye Roho wa Mungu, tumepewa Roho wa Baba anakaa ndani yetu. Alafu bado tunakiri eti udhaifu udhaifu. Unajua mtu wa Mungu tayari wewe umekirimiwa baraka mno. Mungu hajakuleta hapa nikupe vitu vya kufedhehesha. Amekuleta hapa nikujenge utoke hapo kwenye huzuni zako na kujifedhesha fedhesha, kujiona kwamba toka hapo, anza kuona ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sikuwa hivi. Mimi nilikuwa choka mbaya. Lakini siri moja tu, mtu anayedumu, anayejinyenyekesha mbele za Bwana, Mungu anamuinua. Haleluya. Mimi sikuwa hivi mtu wangu, nimechoka vibaya, kwa nimepauka. Mama amenikuta enzi hizo nimepauka vibaya. Mpaka akasema labda Emmanuel amemtuma kijana, kwa sababu yeye alitokea Morogoro, yeye alikuwa anakaa Morogoro, sasa amekuja ili amfahamu.
Mume mtarajiwa. Mimi ndo naenda kumpokea stendi pale. Anasema labda Emmanuel amemtuma kijana anipokee. Kwa hiyo anatarajia kumuona nani? Emmanuel. Hey. Mama watu alikuja na epo lake zuri akalila mwenyewe. Maana aliyemuona sasa hii Mungu ni nini? Kituko gani? Halo. Lakini Yesu anaweza kubadilisha maisha ya mtu. Mtu anayeomba mambo yanaweza yakachange. Kesho ya mtu inaweza ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo mtumishi wa Bwana, endelea hapo, endelea hapo. Endelea hapo, tupige pige kazi iende vizuri kabisa. Endelea hapo.
Anasema
hey,
palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Yes.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
na ni mmoja aliyemcha Mungu.
Ni mmoja aliyemcha Mungu Na kuepukana na nini?
na kuepukana na uovu. Na uovu.
Sema kuepukana. Umeelewa neno kuepukana? Hakuna anayekuepusha, ni wewe mwenyewe unaepukana. Usije ukasema nimepitiwa. Pitiwa na shetani. Shetani amekupitia, mmeenda sehemu, mmepitiwa. Sikumpitia mtu ni kumkuta sehemu, unampitia twende. Sasa Ayubu alikuwa anaepukana mwenyewe. Mwambie jirani yako kuepukana. Kuna vitu ni vya kuepukana, sio vya kuepushwa, ni vya kuepuka. Yaani wewe mwenyewe unaamua kuishi aina ya maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unafanyaje? Unaepukana. Twende huku tukakae Coco Beach kidogo, dakika chache tuangalie angalie watu wanaoogelea. Huo muda sina, naenda kwenye maombi. Naongea na mtu. Ungeonaje tuzunguke zunguke Mlimani City, tuangalie angalie magorofa na nini? Naomba nitumie huo muda kusoma neno. Epukana. Zamani sana tulikuwa na tabia moja, ikifika saa mfano mchana tunaoga tunaenda sehemu palikuwa panaitwa center. Kule center tunaenda kuwa tunashangaa mabinti na kujichagulia. Huyu anaweza akawa wangu, anakaa wapi? Yaani azima ujue. Si kama unanielewa. Kwa hiyo tutakaa pale mpaka saa 12. Yaani akipita huyo ni kwa mzee nani? Akili zimepunguliwa. Laiti kipindi hicho tungekuwa na ufahamu, tungeipata hii neema mapema, ningekuwa mbali. Lakini hata hivi sasa Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Sasa wewe uliyepata neema hii, epukana. Epukana. Shangaa siku inaanza unashinda hata hujafanya chochote, hauna malengo yote. Epukana. Haleluya. Anza kuwa ni mtu mwenye ndoto. Ndoto yako ni nini? Na vitu haviwi kwa sababu unaongea, vinakuwa kwa sababu ya umeanza kuchukua hatua. Maombi, mikakati fulani. Kama unajua unataka kufanya kitu fulani na huna ufahamu juu ya hicho kitu, tafuta vitabu au video za watu ambao wanazungumzia hicho kitu ili uweze kujichenga, ukae katika hicho na uzae kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati Yesu aliongea kama mtu mwenye mamlaka. Sasa ukiona hivi ujue Bwana anakaza mahala fulani. Kwa hiyo ikifika jioni saa 12 tunaanza kurudi nyumbani. Tulikuwa center. Zaidi kilichotupeleka center ni kuangalia sketi tu. Sketi ngapi zimepita na kufuatilia anatokea wapi. Naongea na mtu. Nani unaweza kumwagiza aongee kwa niaba yako? Hey, mambo haya. Ila Yesu anabadilisha jamani. Sasa usiposema hizi shuhuda, wewe mwenyewe umegoma kutoa shuhuda zako. Yaani umekuwa unaitwa nani jina lako? Messi mtakatifu. Mtakatifu Messi. Mtakatifu nani mwingine? Watu wengi huwa watakai kusema yani pale Yesu alipowatoa kwamba mimi nimetokea tu leo nipo tu. Hamna, sio kweli. Kuna mahali Yesu amekutoa. Kuna mahali Yesu amekuchimbua mahali. Anasema ndio wachimbua kutoka kwenye mwamba fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tumeona aina ya maisha ambayo yatakufanya utembee na Mungu, uwe wa kiungu, uwe wa kiroho. Tumeona maisha ya Ayubu aliyokuwa anaishi. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Yaani wewe mwenyewe unaamua kuishi hayo maisha, sio kwamba mtu anakuja kushikia fimbo kwamba anza kusoma neno, anza kuomba, usipoomba nitakuchapa. Yaani wewe na una ndevu kabisa. Naongea na mtu. Wewe mama mbinti, nani akushikie fimbo? Na maisha ndo hayo hapo kesho. Haleluya. Mwambie jirani yako huyo aliyesinzia, mwambie maisha ni hayo tu hapo. Hapo tu ni kesho tu hapo. Fainali uzeeni. Haleluya. Itajulikana kwamba huyu alikuwa ni sinzia kanisani, sinzia ibadani. Kwa hiyo amevuna nini? Kila apandacho mtu ndicho atakachofanyaje. Ukipanda usingizi, saa watu wanakula na kunywa, wewe ndio unasema yani watu wengine wana roho mbaya. Wakati wewe umesinzia, watu walikuwa wanasikiliza neno, wanaomba. Haleluya. Wataki kunisaidia? Nani akusaidie? Jisaidie mwenyewe. Praise the Lord. Mimi nakwambia kweli, kuna aina ya kiwango fulani cha maisha, level fulani ukivuka, mwana wa Mungu, na hujafanya kitu, ni huzuni, kilio na kusaga meno. Ndio hao wazee inafika muda anaanza kulaani watu. Yaani tawalaani, hamnisaidii, kanajikongoja hapo. Na watu wengi ambao haya, niishi hapo. Nakasirika kabisa. Hasira rohoni. Haleluya. Jambo la msingi, mtu wa Mungu, jiangalie uko wapi, umefanya nini. Wewe mwenyewe jitathmini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakushikia fimbo kwa umri ulionao kwamba omba, usipoomba na kuchapa. Hey, usiposoma neno na kuchapa. Hayo mambo yameshapitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata sasa hivi nilikuwa nawaambia viongozi, nikamwambia sasa hivi tunataka kwenda na mfumo. Mwanzo tulikuwa na tabia ya kuwafuata watu nyumbani. Right now hatuendi nyumbani. Mawasiliano yetu ni simu ya huduma. Sasa hivi unaweza kukosa hata kiswansadu kile cha 20,000. Unaweza kukosa? Hauwezi kukosa. Sasa tumegundua watu wengi tunaowafuata kwenye nyumba zao ni watu wanaodekadeka sana na hawana hata msimamo wote. Masuala ya wokovu ni ya nani? Wewe mwenyewe ndio ulimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukasema huyu ndio baba yangu atakayenilea kiroho. Kwa hiyo nitakujilete wewe. Sema amen. Ukiona tumekupigia simu, tumekutafuta, tumekutumia walau ujumbe, shukuru. Naongea na mtu. Mbona kuna maeneo unaenda mwenyewe hata hawakupigii simu wewe? Kila mahali wanakupigia simu. Kwenda kula wanakupigia simu. Kutafuta unga wanakupigia simu. Mbona mna mambo hayo? Haleluya. Kwenda kutafuta hela zako za kula na kuvaa wanakupigia simu. Kama kuna mtu anakupigia simu asubuhi, fulani, amka, muda umeisha, katafuta hela ya kununua suruali, sketi, gauni. Si wewe mwenyewe unajua tu hapa nisipoamka nalala njaa. Unajituma mwenyewe. Amen. Amen. Mimi nimekuja kugundua wokovu wote wa kubembelezwa ni wokovu feki. Mtu akiokoka yeye mwenyewe anamfuata Yesu na kanisani anaenda bila kulazimishwa. Unanielewa ninachosema, mtu wa Mungu? Mimi nani ananipigiaga simu kuja hapa? Kwamba baba tunampigia simu aje ibadani kutuhubiria. Licha ya kukuhubiria wewe, mimi mwenyewe najitafuta kwa habari ya mwana wa Mungu, sio kama mchungaji, kama mwana wa Mungu, ili nimpendeze nani? Unakuta niko hapa rapa kasoto, Bwana nielekeze njia zako, Bwana nisaidie, niyafuate mapenzi yako, bado sijakujua, niko hapa, niko hapa. Wewe sasa, hey, yaani umeshamzidi mpaka baba yako, wewe unajua zaidi kuliko baba yako aliyekuzaa. Halo, hebu jipigie makofi. Nataka kujipigia. Haleluya. Imagine mimi nipo hapa kila siku raka pasaka yanda kaya masaka ele mandara boseke. Bwana tusaidie njia zako, Bwana tukujue wewe, hatujakujua bado, hatujui kesho yetu itakuwaje. Tuongoze Bwana, maana umesema nitakuongoza njia, nitakuelekeza njia ya kuiendea. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana.
Wewe mtu wa Mungu umeshahitimu, muhitimu wa mambo ya roho, muhitimu wa mambo ya kiroho. Yaani tukikwambia njoo, you know, yani hey. Mungu akuhurumie wewe. Hebu jipigie makofi maana umehurumiwa na Mungu. Haleluya. Bwana wa Mungu, kweli lazima tuiseme. Si sawa? Kweli ya Mungu lazima tufanye? Tuiseme. Na mimi wokovu wangu sio wa kuficha ficha. Mimi mahali pa kusema nasema. Hata ukinibebea fimbo unipati ngo. Haleluya. Ukisema uenda nyumbani uniombee, kwenye ulimwengu roho tunakutana, zinapigwa. Sasa unaomba kinyume. Yaani ameniambia hey, hey, kuta rohoni nimewaka saa hiyo. Yaani unaanza tu tayari network yangu imeshakufuata mnara. Kalabasakapa yandara maseke, kila aliye kinyume na mimi rakamando kaya na maseke hiya manda. Na wewe si ulikuwa kinyume, mjumuisho huko. Mashine imekutafuna. Sio wewe, lakini naongea na yule wa nje kule. Wewe si umeokoka, ni mwanangu. Wale wachawi, wewe sio mchawi. Chawi ndio huwa wanatafuta watu kuwadhoofisha. Wewe tena nani mtakatifu nani? Mtakatifu Agripina. Haleluya. Hebu jipigie makofi. Kule kwa baba kuna mtumishi anaitwa Mtakatifu Chiduo. Kwa hiyo sio vibaya, ni neno zuri. Mtakatifu Chiduo yupo. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaweka hapo jina lako. Mtakatifu nani? Messi, Mtakatifu Tina, Mtakatifu nani? Raines. Amen. Wanangu, leo kumenoga kweli kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina. Nakaribia kuhitimisha, lakini nisikilize mambo muhimu. Maana wiki nzima sikuoni. Sasa ukija hapa ili nikulishe kweli kweli, unacheua wiki nzima maandiko. Sema amen. Yaani ukigeuka hivi Mathayo ngapi? Ufunuo wa Thessalonike. Tutakupata wapi? Maana wewe ni mtu wa mjini bana. Unajua da ukifungua huduma ukiwaona watu wanakuja siku za katikati ya wiki au watu wameshaokoka jumla. Sio kama unanielewa. Da, maisha ya da. Yaani asubuhi tu mtu anaambiwa aisee, kodi, umeme, bili ya maji. Sasa mpaka balance aje wapi hapa? Huyo ameshajitoa jumla kwenye ufalme wa Mungu. Huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa ukiitikia uanze kutendea kazi, kila asikiapo neno, kila alisikia neno. Amen. Amen. Manda kala masakata. Reko posaka. Andika hii point muhimu. Neno la Mungu, neno la Mungu huamuliwa na hitaji analoomba mwana wa Mungu. Neno la Mungu huamuliwa na hitaji analoomba mwana wa Mungu. Ikiwa ni uponyaji, mkwamo fulani kihuduma, kiuchumi. Kwa hiyo neno la Mungu ili lije kwako likuponye au likusogeze hatua fulani, itaamuliwa na hitaji lako. Amen. Kwa lugha nyingine, majibu ya maombi yako yataamuliwa na hitaji lako unaloomba. Naongea na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana tabia ya kulituma neno kadiri ya hitaji la mtu analofanyaje? Analofanyaje? Analoomba. Naomba usome Isaya 65 mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24.
Anasema Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba Mungu atafanyeje?
Atajibu.
Atajibu. Ehe.
Na wakiwa katika kunena nitasikia.
Na wakiwa katika kunena Mungu anafanyeje? Anasikia. Kunena ni like kuongea vitu. Ndio maana maombi yanahusisha, usisema naomba kimoyomoyo. Talk. Haleluya. Zungumza vitu vieleweke. Hayo maombi gani hayo? Kuna siri gani? Haleluya. Shangaa mtu mara anaomba yani anamung'unya maneno. Ni maombi gani hayo? Omba Bwana asikie. Hivi mfano nikija kwako hapo nikasema unanielewa nini? Lakini nikisema naomba kalamu, unaelewa kwamba huyu anaomba nini? Kalamu. Ndio maana nasema leteni hoja zenye nguvu zinazoeleweka. Yaani kitu ambacho kimejipambanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba hakikisha unapeleka hoja zenye nguvu mbele za Mungu. Mwae kuonaga mtu anakuambia hicho unanieleza ni kitu gani? Maana hakieleweki. Mtu anaweza akasema vile. Je, Mungu pia? Yaani kama unamwendea mtu unamueleza, maana hiki unachonielezea hakieleweki. Nikusaidieje? Kwa hiyo hata Mungu pia anataka tunapoomba tuelezee vitu vinavyoeleweka, kwamba Bwana, kwenye mgongo hapa nasikia hivi. Haleluya. Mungu Baba, sina chakula, sina mavazi. Usiende mbele za Mungu kaanza kumwambia Mungu naomba hela nikanunue nguo. Mwambie Baba yangu sina mavazi. Si anajua jinsia yako. Mungu hawezi kukuletea suruali na wakati wewe ni dada. Naongea na mtu. Atakuletea nini? Gauni. Sawa? Hawezi kawe ni mkaka unaomba mavazi ya kuletea sketi. Itakuwa ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni chakula, mwambie Baba sina chakula, nisaidie. Anasema kama ndege wa angani hawapandi wala hawalimi, wanakula. Tena anayewalisha ni huyu Baba yako wa mbinguni. Ndege wa angani. Je, wewe mwana kabisa ukiomba baba yako hawezi kukuhudumia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye ile Yohana pale anasema hata sasa hamkuomba, ombeni sasa kwa neno, kwa jina langu, ili mpate kupewa na muweze kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli nikwambie kuna vitu ukivipata utakuwa na furaha, ni sawa kabisa, hiyo iko hivyo. Iko hivyo. Yaani kuna aina ya vitu vyako na ungetamani Mungu akusaidie, na ukivipata utasikia kabisa furaha kabisa. Si ni sawa? Amen. Hivi ni nani ambaye hataki kufurahia? Yes, kama ni chakula kizuri muombe Bwana nisaidie. Ukipata ukila unafurahi. Hapo hamwezi kusema amen. Niliwahi sema siku moja, unajua mtu akipitia mazingira magumu sana, akiwakuta watu wanakula, labda kuna msemo anasema mboga saba, anasema hawa nao wanaharibu vitu. Kumbe yeye hana. Na yeye akipata siku moja atafurahia vile vile. Sio, unanielewa? Moja ya kitu ambacho kinamfanya mtu aanze kuona watu wanaharibu vitu ni kwa sababu hana, ni muda mrefu hajavipata. Halo? Mwambie tu Baba nisaidie na mimi kama huyu, mboga saba ziwepo. Praise the Lord. Maana ni vitu vizuri tu. Kwani hujajua kula vizuri ni karama ya Mungu. Soma hilo andiko, watu wasema niko mwilini. Ni mhubiri ngapi? Watu wasema baba ameingia mwilini, anaanza kuzungumzia nini? Ni Biblia kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shangaa mtu anaenda sehemu anaanza kuwalaumu watu wanaokula vizuri. Yaani hawa nao kila siku manyama nyama manyama. Hata wewe unazipenda ila hujapata. Mwambie tu Baba nisaidie na mimi. Kila siku anabadilisha nguo mpya. Huu ni uharibifu wa hela. My friend. Hey.
Anasema
hata wewe pia unatamani kubadilisha.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 13.
Amen.
Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa.
Tena ni karama ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu kila mtu apate kula Na kunywa.
na kunywa. Na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
Na kujiburudisha katika mema na kazi yake yote. Ni neno andiko hilo. Sasa umeshapataga muda wa kujiburudisha kweli? Yaani siku hiyo umetandika meza hapo. Au budget hii bwana. Haujavipata tu, sio budget.
Tena anasema kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19 na 20. Tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi.
Amempa mali na nini?
Na ukwasi.
Na ukwasi.
Akamwezesha kula katika hizo.
Akamwezesha kula katika hizo.
Na kuipokea sehemu yake.
Sema Baba, niwezeshe kula katika mali zangu. Ya kalabasaka. Mwambie Bwana, niwezeshe kula katika vile ulivyonipa, ulivyonibariki. Yaani umetandaza meza hapo, unakula vizuri. Amen. Moja ya kitu ambacho kinawafanyaga watu wawe na hali fulani kama uchungu ni maisha magumu. Ana uchungu, yani asione mtu amepita na kitu kizuri. Yani anaona anatunusisha nusisha. Ni uchungu huo kwa sababu ya hali ngumu. Mwambie Bwana nisaidie. Haleluya. Mtu akipitia hali ngumu, yani anaanza kuwa mtu anayelaani laani. Asione mtu amepita na gari, yani huyu matairi yatapasuka haya. Huyo mtu ana uchungu. Uchungu wa hali ngumu. Mungu atusaidie sana. Ndio maana mtu akipitia kwenye umaskini, kinachojaa ni manunguniko na laana laana. Wewe angalia watu wengi, mfano bibi amefika mpaka miaka 60 hana kitu, labda hata mlo ni shida. Yaani wa kuungaunga, uone yani ni mtu wa kulaani laani. Yaani hata gari likinunuliwa mtaani pale zuri, hili gari hili. Ndio wezi tu hawa. Mwana wa Mungu, inawezekana tu kuvuka hapo. Sio kila mtu ni mwizi. Wengine Mungu amewabariki. Kwa hiyo na wewe uwe ni mtu unayeomba vizuri na Mungu atakubariki. Ukiwa unawalaani wengine hautapata. Naongea na mtu sasa. Kwa hiyo kula vizuri ni karama ya nani? Ya Mungu, katika vile ambavyo Bwana amekubariki. Usiwe mtu uko busy sana kwamba eti kila siku uko busy, yani sina hata muda wa kula vizuri. Kaa mahali siku hiyo jipongeze na familia yako kama una familia. Familia ni wewe mwenyewe kwanza. Unaanzia wewe mwenyewe, kama upo mmoja, tandika meza yako hapo vitu vizuri. Kama unaweza kutualika na sisi kutokea kwenye mali zako na sisi tu enjoy kidogo. Sina inaruhusiwa? Inaruhusiwa. Haleluya. Nilisikia mahubiri fulani jana. Ndugu mmoja alikuwa anahubiri akasema ilikuwa ni sikukuu. Akasema kwenye sherehe hizi msiwaalike matajiri wenzenu, kwa sababu wale wameshazoea pilau wataacha. Waalikeni ambao hawali sana pilau. Si ndio kama fungulia nini? Mungu atusaidie sana. Sawa. Kwa hiyo pointi yangu kwamba Mungu anaweza kukubariki, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kabisa. Unaweza ukawa unaomba chakula, Mungu anaweza kukupa chakula. Mungu aliyepeleka mkate na nyama kwa nani? Kwa Elia, akamtuma kunguru. Leo hii yamkini asiwe kunguru huyu ambaye unamuona kunguru wa daa, anaweza kawa ni mtu. Wakati unaomba raka pala saka, Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke. Kuna mtu anaandaliwa, kuna mtu anaandaliwa. Haleluya. Kuna mtu anaandaliwa kwamba hey, peleka hiki kitu kwa mtu fulani. Amewekewa tu mzigo, peleka hiki kitu kambariki mtu fulani. Ila wewe ulikuwa zako kwenye maombi kwamba njia zako Bwana hazichunguziki, njia zako ziko juu mno. Na yamkini huyo aliyetumiwa, yamkini hata hujamzoea sana kwamba ni mtu ambaye labda mmezoeana, labda hata mmepotezana muda mrefu, na shangaa amekuja siku hiyo. I say Mungu ameniambia tuje nikusalimie, lakini zawadi yako, na zawadi ikawa kwenye kile kile ulichokuwa unafanyaje? Unakiomba. Sasa wewe kwa sababu unajua siri, nashukuru sana kwa kuja kunisalimia. Akitoa mguu hivi, Baba asante. Asante Mungu wangu. Usisahau kushukuru sasa. Haleluya. Usisahau kushukuru kwa sababu Mungu namna anavyotenda kazi anatumia watu. Mungu anatumia watu kwa ajili ya mtu. Soma Biblia yako hii yote.
Asilimia kubwa Mungu anatumia mtu kwa ajili ya mtu. Wakati Petro yuko gerezani amefungwa, kanisa ni watu wakainuliwa na Mungu kuomba. Amen. Wakati Hezekia ameugua, Mungu anamtumia Isaya nabii. Haleluya. Anapeleka habari za Hezekia kufa. Wakati Hezekia anaomba, Mungu akamtumia tena Isaya kwamba mwambie tena sasa nitamponya na muongezea miaka 15 ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kwenye maisha jambo la muhimu sana, tengeneza watu. Naongea na mtu. Tengeneza watu. Watu wanatumiwa na Mungu kuja kumsaidia mtu. Wewe unayejifanya kwamba mimi ndo, yani mimi ni mimi tu, sina mtu yoyote. Sijamaanisha kwamba uwe na kila mtu kwenye maisha yako. Wengine watakuua kiroho. Aina yako ya watu ndo watakuwa sehemu kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Naongea na mtu, yaani kwamba mimi nimeokoka, aina ya watu ambao napaswa kuwa nao karibu ni watu wa aina ya imani yangu, ni watu wa aina ya mwendo wangu au ya uelekeo wangu. Ingawa Mungu pia anaweza kutumia mtu ambaye hajaamini, lakini haswa Mungu anaweza akatumia mtu anayehusiana na wewe kwenye masuala ya Yesu Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, mwana wa Mungu, tumejaribu jaribu hapa. Naomba tusome maandiko, tutamalizia na haya maandiko. Daniel sura ya 9 mstari wa 21 mpaka 23. Daniel sura ya 9 mstari wa 21 mpaka 23. Ila masandalama ibo shandelemo. Daniel sura ya 9 mstari wa 21. Daniel sura ya 9 mstari wa 21 mpaka 23.
Anasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba,
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba,
mtu yule Gabriel,
mtu yule Gabriel
niliyemuona katika njozi, hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
niliyemuona katika njozi hapo kwanza, Alipokuwa akifanyaje?
Akiomba.
Ndipo Gabriel anatumwa alipokuwa akifanyaje? Akiomba. Kumbe ukiwa unaomba, Mungu ana tabia pia ya kutuma malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana tabia pia ya kutuma nini? Malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mtu unayeonana naye physically kwamba ni mtu wa kawaida. Wengine ni malaika kabisa. Kwa hiyo hujasoma Biblia, wale malaika watatu walienda kula chakula kwa Ibrahimu. Wanakula mkate na nyama kabisa, na wanaongea, wanapiga story na Ibrahimu. Wanaelekea Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu utakayeonana naye ni mtu wa kawaida, wengine ni malaika kabisa. Ni malaika kabisa. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Na ndio maana wengine sio watu pia wa kawaida, pia ni majini. Kuna ndugu mmoja kule kwetu aliwahi kuchumbia dada mmoja alikuwa anaitwa Elizabeth. Elizabeth alikuwa ni mrembo kweli, kumbe ni jini bwana. Sasa baba yetu wa kiroho akamwambiaje? Huyu sio mtu wa kawaida, achana naye. Akakataa, akaona wivu kwamba huyu baba sasa ameona labda ni mrembo na nini. Siku moja hey, kwa sababu akawa haji mpaka kanisani. Siku moja akamuita huyu dada. Si tayari sasa mtu ameshavutwa, wanaingia kwenye uasherati sasa, kwenye zinaa. Amemuita ile, amekuja huyu dada kwenye chumba cha ukaka ile, sasa wanavua nguo ili waanze mambo ya uovu. Huyu kijana alikuwa juu ya huyu dada, tumbo la huyu dada likarefuka, akapelekwa mpaka hapo kwenye dari, akaachwa, tumbo likarudi. Amekaa hewani anafurukuta sasa. Sasa akaambiwa, yule dada akamwambia, yule jini akamwambia, wewe mchungaji wako si alikwambia mimi sio mtu wa kawaida? Na siku hakuwepo, ila alikuwa anasikia rohoni. Kwa nini haukutii? Nilitaka nikuonyeshe leo ili muwe mnaheshimu watumishi wa Mungu. Haleluya. Baadaye akarefusha tena tumbo lake, akamchukua kama lifti, akamshusha, vaa suruali kijana watu, baba Uko wapi baba? Nini mwanangu kimekukuta? Yaani ulioniambia yametimia. Tangu siku yule jamaa akili zake haziko sawa, anatembea anaongea ongea tu. Shaibiwa. Sio kila mtu unayemuona ni mtu wa kawaida. Wengine ni malaika, wengine wakuta ni majini kabisa. Jini liko mjini limevaa moka, limevaa suti, jini linatembea posta Kariakoo unapishana. Halo, naomba usimame hapo ulipo nimshukuru Mungu. Naomba usimame hapo ulipo nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Pokea heshima na utukufu. Asante Roho Mtakatifu, maana ni wewe umetufundisha. Umekuwa mwalimu mwema siku zote katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako waliosikia neno hili. Maisha yao Bwana yakageuzwe, hali zao za rohoni zikageuzwe. Na tumeona ya kwamba mtu akiomba, wewe Mungu unajibu, wewe Mungu unatenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa sababu umeinua imani zetu. Bwana, asante kwa sababu imani zetu zimeinuka tena. Tunaamini Bwana, tukiomba kwamba hatupotezi muda, hatupigi ngumi hewa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Heshima na utukufu Bwana ni zako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.